Ambalo lilifungwa na Cletus Chama akiunganisha mpira wa kona ambao ulikuwa ni wa kugombea kati ya goalkeeper Mpira wa madhambi.
Mpira wa madhambi. Libasse Gueye.
Ya mpira ilikuwa ni mpira wa madhambi wa Libasse Gueye, lakini Libasse Gueye bwana ameendelea kushine. Jana ameibuka pia man of the match, lakini inakuwa ni mara yake ya pili mfululizo anakuwa man of the match. Bao la kwanza la Simba lilifungwa dakika ya 19, wakati bao la pili likifungwa dakika ya 31 na Anicet Oura. Dakika ya 73 Pamba Jiji walipata bao la kufutia machozi lililofungwa na Idrisa Diomande. Makocha wa timu zote mbili tuko nao hapa, tukianza na kocha mwenyeji Francis Baraza ambaye atatueleza kiufundi namna mechi hiyo yeye ameionaje na kwa nini wamepoteza mabao 2-1. Francis Baraza huyu hapa.
Kwanza naweza sema kuwa mipira nafikiri tufungwa mpira wa kwanza kutoka na mpira uliokufa. So defending always, defending set piece imekuwa ngumu kidogo kwa vijana wangu. Manake ni timu unajaribu kuijenga. Alafu kuangalia formation yangu mimi nimeridhika na wachezaji wangu wameonyesha kitu. Kwanza tumeanza na 4-1-4-4-2, nimeona then makosa kidogo wamewazadia Simba magoli yote mawili. Then jambo lingine ambalo naweza sema kuwa napongeza vijana wangu, maana wameonyesha ubabe. Unaona wameonyesha ubabe. Though kile kingine tutajaribu kusema ni tujaribu kuwa, maana naona kama hapa ni kelele tu. Referee yuko ndani, wewe kocha peleka kadi yako kama kuna malalamiko, lakini inakuwa kelele tu hivi na hivi, no, haionyeshi picha nzuri. Manake wale watu ambao tunaita kama AVS wanafanya jambo zuri, manake kila tukio linafanyika inaonekana pale. So sioni inakuwa sasa kelele, manake unaona kama kadi nyekundu inaonekana wazi kuwa mchezaji afanya makosa, referee na kazi yake. So tujaribu kuwa support kwa marefari, kwa sehemu zingine tujaribu kuwa support marefari, manake wanafanya kazi nzito.
Ni kocha mkuu wa klabu ya Pamba Jiji Francis Baraza akiongea namna ambavyo timu yake imefungwa, lakini amegusia kidogo kuhusiana na football video support. Kwa upande wa kocha mgeni Steve Barker, kocha mkuu wa klabu ya Simba, naye alizungumza.
Obviously, very happy with getting 3 points. It's not an easy place to come and get 3 points, so very happy with the result. Happy with the way the players applied themselves to today, their commitment to the club, to fight till the end. Obviously, we were in total control of the game. Unfortunately, when we got the red card, we had to sort of adjust a little bit, and I still felt that we were the team that looked most likely to score. Obviously, them getting the penalty put us under a little bit of stress for the last 15-20 minutes, but fortunately, we were able to hold out and get a very important 3 points. No, I'm very happy with them. I mean, again, when you get to down to 10 men, it always makes it difficult, but everybody continued to put in a lot of effort, a lot of energy was put into the game to get the result. So credit must go to the players for, again, showing that we're very resilient. We're a team that will never give up. We're a team that will be hard to beat. So yeah, very happy with the performance of the players. As I always say, there's always here and there little areas that we can improve, but very happy with the performance as well as the result.
Huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Steve Barker ambaye anasema anawapongeza wachezaji wake kwa kuwa na performance nzuri licha ya kwamba walipata kadi nyekundu. Mwanzo walikuwa wali control mchezo kwa asilimia kubwa, lakini baada ya kupata kadi nyekundu ni kama mambo yalianza kuwa magumu kwa upande wake, lakini anawapongeza wachezaji wake kwa kuendelea kujituma na kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3. Kwa alichokiongea kocha wa klabu ya Pamba na kocha wa klabu ya Simba. Kocha wa Pamba naye anawapongeza wachezaji wake kwamba wamecheza vizuri na kwa kile ambacho wamekipata ameridhika, lakini kocha wa klabu ya Simba pia naye ameridhika na matokeo ambayo ameyapata, lakini pia amepongeza wachezaji wake kwa sababu wamejituma na kuhakikisha wanapata pointi 3 licha ya kwamba walipata kadi nyekundu.
Mimi nafikiri kwa sababu tu kocha wa Pamba kaja kwenye vyombo vya habari ndio maana amesema anawasifia wachezaji wake. Lakini frankly speaking hakuna mwalimu anafurahia timu yake inafungwa magoli yanayotokana na uzembe wao wenyewe pia. Yaani unajua kuna magoli unafungwa umezidiwa, unalazimishwa makosa. Sasa kuna magoli mengine unafungwa kweli unayecheza naye anataka ukosee, lakini na wewe unakosea kwa wepesi. Yani chukulia mfano goli la kwanza.
Yule Onyem alikuwa na nafasi ya kubutua ule mpira ama kuclear wakati free kick inapigwa, kaenda kaugusa mpira yani kizembezembe, yani mpira ukamvuka ukamkuta mwamba wa Lusaka kwenye wavu. Goli la pili Libasa anapiga mtungi, eti beki nyuma yako kuna mshambuliaji umemuona Aniset, wewe unajikadiria wewe tu kuruka badala ya kufanya movement za kurudi nyuma ili ule mpira ucheze. Unajua yule mchezaji wa Pamba alikuwa anamkaba Aniset Ora, kama angefanya steps, angepiga hatua za kurudi nyuma alafu akaruka, hata kama asingeupata vizuri bado angeweza kumtoa kwenye timing Aniset Ora. Lakini kwa Simba mimi nakubaliana na mwalimu wao. Simba waliwaweka Pamba mfukoni kabla ile kadi nyekundu ya Jabar. Wale Pamba walitiwa mfukoni mzee, walipigiwa mpira mwingi sana, mwingi sana my friend. Kama ile kadi nyekundu asingepata yule Jabar, wale Pamba amna goli 4 walikuwa wanachukua jana, safi kabisa, kwa sababu kuna muda walikuwa wanapelekewa pumzi ya moto mpaka unapata hisia hii timu kweli hapa imeshazidiwa, ila haina cha kufanya, inabidi icheze, lakini kuzidiwa wamezidiwa. Mimi kwangu ukiniambia jana tofauti, inawezekana mwalimu wa Simba akawa surprise sana watu jana, especially hata hao Pamba aliocheza nao jana. No Kagoma kwenye eneo la kiungo, no Kelvin Nashon Naftari kwenye eneo la kiungo, hao wote kiuasilia ni wa viungo wa kabaji, lakini yule kocha Steve Barker jana hajaanza na kiungo mkabaji asilia hata mmoja. Unajua maana yake ilikuwa nini? Maana yake alikuwa na garantii ya Chama, Neo Maema, yule Jabar, wala wataitembeza timu. Na sio tu kuitembeza timu, lakini kwa kuwa wao sio viungo wakabaji asilia, wao watazuia mashambulizi ya Pamba kwa kuumiliki mpira, kwa sababu Chama, Jabar, Maema wote wana uwezo mkubwa wa kuutunza mpira. Kwa kama wanautunza muda wote wanauchezea wao, Pamba anawashambulia saa ngapi? Kwa hivyo game plan yake ilikuwa nzuri, hakuanza na mvunja kuni hata mmoja jana kwenye eneo la kiungo, wote jana kati ya visheti pale. Yule Jabar ukisikia kiungo kisheti ndo yule jana amekuwa na dakika nzuri sana kabla ya ile tukio la kadi nyekundu, na naendelea kusema pale Simba amepata mchezaji kwa Jabar, lakini angalia connection ya Jabar, Libasege na Nathaniel Chilambo ule upande wa kulia walivyokuwa wanapita kwenda kuwashambulia Pamba kupitia upande wao wa kushoto. Bwana, ule upande wali overload vizuri sana. Alafu Neo Maema akaachwa katikati, Chama akafungua upande ule mwingine akawa ana overload kushoto kwa Simba, lakini kulia kwa Pamba alipokuwa anacheza Anicet Oura. Kwangu mimi ukiniuliza jana, nitakwambia tangu msimu umeanza, nikilinganisha mechi ya Simba ya Jumapili waliocheza na Kagera na hiyo waliocheza jana, jana walikuwa wako kwenye kiwango bora sana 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 kabla ile kadi nyekundu. Unajua kuna wakati hata yule Mligo eti naye aliingia kwenye box akaenda kuunganisha kichwa afunge cross. Ni vile tu Eric Johora akaiona akacheza, lakini unaiona ni timu ilikuwa ina flow vizuri kweli kweli.
Na kipa amesave ile.
Kwangu narudia tena, hizi klabu zisijione zinamudu Simba, wawe na nidhamu. Pamba walipofeli jana, wameanza mechi lakini unaona dhamira yao ilikuwa inaonekana ni kutaka kupishana na Simba kushambulia. Yaani unalazimisha wewe ushindane kucheza na Simba wakati mwenzako kati kakuwekea Maema, kakuwekea Chama, kakuwekea Jabar. Wote hao ni wataalamu kwenye kuchezesha, wataalamu wao binafsi kwenye kutunza mpira. Alafu wewe unataka kwenda kushindana nao kupishana. Ndio maana Pamba walipaliwa mapema tu, ile mechi ilianza kuonekana imewashinda. Libasege avue kinyago cha Arjen Robben. Bana, yule ni aina ya wachezaji ambao kusema ukweli hakuna beki anatamani ama anafurahia kukutana naye. Asikwambie mtu kukutana na winga ambaye anakushambulia, anakuja na mpira mguuni anakufuata, hakuna beki huwa anafurahia. Kwa sababu unajua kuna tofauti winga akiwa anajitegea kieneo chake wewe beki umfuate, na winga ambaye akipata mpira anakufuata. Yule anayejitegea kieneo chake umfuate, yule unapata muda na nafasi ya kumlia timing vizuri kwenda kumkaba. Lakini winga kama Libase anakuja anakufuata, yeye ndo anakuharibia timing wewe za kumkaba. Kwa hiyo Anavyokuja kwa kasi vile na mpira anakupotezesha wewe timing yako kwenye kupiga hatua za kuweza kwenda kumzibia njia. Sasa kwangu mimi aina ya wachezaji wale simfananishi kwamba na kiwango chake sawa na Arjen Robben wa Bayern, lakini ndio tabia zile za mawinga ambao wanatokea pembeni wanamfuata beki. Na hicho kitu nimekiona kwa wachezaji wachache sana. Nimekiona kwa Libasege, nimekiona kwa Pacome Zouzoua, nimekiona kwa Idinado pia. Ni aina ya mawinga ambao wakiupata mpira wanakufuata. Kwangu mimi nafikiri Libasege mpaka hivi sasa ndiye mchezaji ambaye amekuwa na performance bora kuliko mchezaji yoyote ligi kuu kwenye hizi mechi mbili. Ni mapema sana lakini amekuwa na msimu bora, yani ameanza vizuri. Aliingia katikati kwenye dirisha dogo, sasa ameanza na timu, yuko kwenye kiwango bora kweli kweli. Hata Anicet Oura jana alikuwa kwenye kiwango bora, Chama. Ndio maana nakwambia kama wangeendelea ile mechi Simba wasingekuwa na kadi nyekundu. Trust me, wale Pamba hamna hamna walikuwa wanaokota chuma 4. Baadaye mimi namlaumu sana yule Jabar. Ni mchezaji mzuri sana anaonekana. Lakini mimi namlaumu kwa sababu kaleta usela kwenye mpira ambao sasa hivi umezungukwa na teknolojia. Hivyo unajua uwanjani kuna VS. Umeshacheza mechi mbili, umeona matukio ya VS yakiambatana kutumika. Mechi ya Ngao Jamii dhidi ya Yanga, Simba waliclaim penalty, mwamuzi Arajiga akaenda kwenye VS. Kwa hiyo Jabari alikuwepo uwanjani, aliliona ile tukio kwamba teknolojia ipo. Mechi ya kwanza ya ligi ya Simba na Kagera, kadi nyekundu ya David Kameta Duchu ilitokana na mwamuzi kwenda kufanya marejeo kwenye VS. Jabari alikuwepo uwanjani. Kwa aliona kwamba kuna teknolojia. Alafu yeye jana kwenye kipindi ambacho Simba mchezo washaushika, Pamba yuko mfukoni, Jabari anaenda kujipatisha kadi nyekundu ya kizembe kweli kweli. Tena sawa, inawezekana mzaji wa Pamba alimharas, lakini retaliation yake ndio iliyopelekea kupata kadi nyekundu. Kiwango kikubwa, nidhamu kisoda. Simba wanapaswa kuzungumza na mchezaji wao. Isije ikatokea siku wana mechi ngumu mbele yao na mtani kwa mfano, au hata mechi kubwa, alafu Jabara anakuja kupata kadi nyekundu ya namna ile, au wachezaji mwingine anaiona ile tukio kwa Jabara, alafu anaona viongozi wa kufanya kitu, anaona tu ni vitu vya kawaida, siku anakuja kuicost timu kwenye mechi kubwa. Sasa kwa maoni yangu mimi Jabari ni mchezaji mzuri, lakini wanapaswa kumueleza ligi yetu ilivyo na wachezaji walivyo, ili asiwe anajikuta anaigharimu timu, kwa sababu yeye Jabari jana ndio aliorudisha Pamba mchezoni. Kwa sababu Jabari alivyoondoka pale kwenye midfield, nguvu yao ikapungua, kwa sababu Chama alikuwa muda mwingi ana connect kutoka juu pale katikati kwenye eneo la kiungo kwenda mbele. Jabar na Maema walikuwa wana connect timu kutokea nyuma kwa mabeki kwenye kiungo kwenda mbele. Kwa hiyo alipotoka Jabar, timu balance yake ikawa inalega, kwa sababu alibaki Chama na Maema. Mind you, wakati huo Anicet Oura naye kuna nyakati ilimbidi baada ya kadi nyekundu ya Jabari awe anashuka sana chini. Kwa hivyo kwangu mimi Jabari jana alivuruga mpango wa mechi wa mwalimu na ndio aliowafanya Pamba warudi kwa confidence ya kutosha kwenye ule mchezo, hususan kipindi cha pili. Na kama wangepata bao Pamba, maana dalili zilikuwepo za kutaka kusawazisha, Jabari angejilaumu sana.
Kuna nafasi moja Pamba walikuwa wachezaji wanne dhidi ya wachezaji wawili wa Simba.
Kuna mchezaji simkumbuki jina yule anaitwa nani na Sukari, wakauchukua huo mpira au kwenye transition, yule jamaa akachelewa sana kupiga pasi. Alisha dribble mara nyingi, sehemu ambayo ilikuwa ndo anapiga pasi akadribble tena pale, ndo akafanya pasi inapigwa, mtu kaja akainasa. Kwangu mimi nafikiri Pamba wajilaumu, lakini golikipa wao Eric Johora alikuwa na mechi nzuri pia, licha ya kuruhusu goli mbili. Niliona save hiyo ya Mligo, lakini kuna save moja yani Setora ya yes ya Oura ilikuwa 1 on 1 hii hapa.
Ya mwishoni kipindi cha pili.
Mwanangu pale kaicheza ile bonge moja la save, lakini yule Keletso Mahalwa ni mchezaji mzuri, uwanja jana umemsaliti na mwelewa alichotaka kufanya pale, wakati ameshampunguza ule beki alikuwa anapiga pasi pale.
Tena ile eneo Alivodondoka pale, hata Rushi naye kuna nafasi alipata, alidondoka kwenye eneo lile lile.
Nakumbuka alifinywa kwa ndani akawekewa
Akaenda akadondoka mitaa. Inaonekana pale hapakuwa pazuri, palikuwa kama pana maji pale.
maji pale, maji yalizidi pale. Kwa hiyo udongo umekuwa mlaini, Kwa hiyo kanyaga kama kiatu chako ndo meno ni ya plastiki, lazima uteleze.
Sawa, Upete. Jana wakati ametoka Ibrahim Jabar, Simba waliendelea kucheza na kiungo mmoja, Neo Maema, lakini baadaye Neo Maema alivyoumia, mwalimu alichagua kumuingiza Semfuko Daudi badala, wakati benchini alikuwepo Kelvin Nashon.
Semfuko.
Mwalimu alikuwa anataka nini pale? Kwa sababu Kelvin yuko vizuri sana kwenye kujilinda, na kwa mahitaji ya timu muda ule ni kama kujilinda ndio ilikuwa kitu cha msingi zaidi kuliko Daudi Semfuko ambaye baadaye akaja akasababisha mpaka mkwaju wa penalty.
Ukifanya reference ya kile ambacho mwalimu alikuwa anakionyesha tangu mwanzo wa game, mwalimu alihitaji kuidominate game, na kama kuna mazingira ambayo yeye angekuwa salama zaidi kwenye mchezo ule ni kuwa na watu wengi ambao wana uwezo wa kupasiana na kucheza na timu kuliko watu ambao wanafikiria kwenda kudefend, kwa sababu kiidadi tayari walishakuwa pungufu. Lakini pia unaenda kudefend dhidi ya timu ya aina gani? Dhidi ya Pamba Jiji. Pamba ambao wewe tayari unaongoza goli 2-0. Pamba ambao kwenye possession ya mpira wala hawaonekani kuipigia hesabu hivyo. Nilimuelewa haraka mwalimu kwamba Semfuko ni mzuri kwenye passing kuliko labda utakapomzungumza Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon.
Kelvin Nashon.
Mwalimu alichokihitaji ilikuwa ni swala la timu iendelee kubaki kwenye rhythm yake ya kiuchezaji.
Yeah, na Kagoma alikuwa benchi, alikuwa na viungo wawili nje pale.
Yes. Sijui unanifahamu. Sasa kwenye mazingira ya namna hiyo, mwalimu alichohitaji ni timu iendelee kupasi, na hakuona pia sababu ya kumuingiza Kagoma kwa sababu mechi inayofuata unaenda kucheza dhidi ya Singida. Kwake hesabu ya Pamba alishaifunga, yani duka lilishafungwa. Ndio maana alikuwa anaona tunaongoza goli 2, we can manage it. Pale mwalimu yeyote anaweza kawaambia wachezaji wangu, vumilieni, tutatoil kidogo, lakini tuvumilie. Dakika zilizobaki hizi zinaruhusu sisi kuweza kubaki na alama tatu muhimu. Kwa hiyo ilikuwa ni game ya kwenda kudominate, ilikuwa ni game ambayo walihitaji kufanya kila kitu kilicho bora wao wakiwa na mpira mguuni. Execution ya nafasi ndio ilikuwa changamoto kwa pande zote mbili, lakini kama unazungumzia uwezo wa kumanage matukio, Simba walikuwa bora sana kwenye mchezo ule. Na kwangu ukiniambia kuhusiana na Simba kwa wanavyocheza msimu huo, Libasse Gueye ndiye kama mchezaji ambaye ana contribute kila kitu. Yaani vitu vingi vizuri vinaanzia kwenye miguu yake. Either vinaanzia ama vinakwenda kuishia kwenye miguu yake. Lakini pia ukizungumzia upande aliokuwa umemtaja Chisano hapa, Nathaniel Chilambo. The way anavyocheza ni kama alishakuwa sehemu ya timu kwa muda mrefu. Wala huhitaji dakika nyingi kumjua kwamba he's the best. Ana deliver, anatembea kwenye speed, anaenda kuzuia, anaenda kushambulia. Na wakati ambao unahitaji timu ipossess mpira muda mwingi utamwona anaingia katikati, anakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo hilo. Ni mchezaji ambaye hahitaji mazoezi, hahitaji muda mwingi sana kuweza kuwazoea wenzie na kuweza kujua wanachezaji. Changamoto pekee ambayo nilikuwa naiona jana kwa Simba ni hiyo tu individual errors ambazo kama mchezaji na kama timu lazima ifanye pia tathmini. Mechi mbili, kadi nyekundu mbili. Lakini eneo la pili, mwalimu ni namna gani ambavyo anaweza kaifanya timu yake ikawa inafunguka haraka zaidi ya hivi inavyofanya, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ligi Simba wamefunga magoli 4, si ndio? 50% ya magoli yao yametokana na set piece, 50% yametokana na counter attacks.
Set pieces.
Sijui unanifahamu? Ukiacha nani, 25% counter attacks, 25 ni free play ama open play, common open play. Nazungumzia haya maeneo kwa sababu set piece watu wakija na dawa nzuri, manake wewe possibility ya kupata goli inazidi kupungua, kwa sababu kwenye open play timu ni lazima iwe na options nyingi za kupata mabao. Hiyo kwa mwalimu anaweza kaichukua kama positive yake kwamba timu ina scoring methods nyingi sana ama methodologies nyingi za kufunga, lakini tunasema kwenye set piece mara nyingi huwa ni swala la timu namna gani ambavyo imetengeneza hiyo artwork yao ndani ya kiwanja na namna gani ambavyo sanaa yao hiyo ya kufunga kutumia set piece Itaendelea kuwa delivered kulingana na mazoezi wanayofanya. Lakini ukija kwenye open play, timu inatengeneza nafasi rahisi kwa kiwango gani ambazo zinaweza zikaconvince kwamba sasa timu imeshafika kwenye eneo zuri ambalo tunamlaumu labda striker tu. Ukitazama kila mechi ya Simba msimu huu, Elie Mpanzu kuna mpira ambao anaupata mpaka anamtambuka goalkeeper. Kila mechi waliocheza Simba msimu huu kwenye mashindano haya, kila mechi Elie Mpanzu, ile dhidi ya Kagera alifunga, jana hakufanikiwa kufunga. Defenders walikwenda kublock mpira ule, baada ya kumtambuka goalkeeper akaenda kafinya, akawa anataka kurudi na mazingira ya namna hiyo. Lakini pia ukifanya reference ya hizi chances ambazo wanazikosa Simba, sio zile unaweza kusema ni clear chance hivyo, zaidi ya ile ya Dumbia juzi ambayo alikosa dhidi ya Kagera ambayo ilikula nguzo. The rest ni zile
Kwa hiyo Upete, Simba hawatengenezi nafasi rahisi.
nafasi rahisi. Yes, urahisi wa kufunga unapaswa kuendana pia na urahisi wa nafasi inayotengenezwa, kwa sababu umemsikia Chisano hapa akisema hata goli lile la pili lilikuwa linazuilika, lile ambalo alifunga Oura Anicet, si ndio? Ni bahati mbaya kwamba defenders wote duniani huwa hawawezi kuskani. Yaani hiyo ni ugonjwa wa madefender karibu wote duniani na wajua. Ni ngumu sana yeye kukimbia huko anaangalia nyuma kuna nani. Mara nyingi wao wanapokimbia huwa wanaenda moja kwa moja. Lakini eneo kama lilo unamkuta midfielder. Midfielder yoyote lazima angerudi, angegeuza kwanza macho, eyes on the shoulder, angalia nani yupo kulia kwangu na nani yupo nyuma yangu ama nani yupo kushoto kwangu. Angepiga side mirror na mpira ule lazima angejilazimisha kurudi nyuma mapema kabla ya Oura Anicet hakufika kwenye ile eneo, kwa sababu Ura alikuja kama mtu wa mwisho kwenye ile eneo na akafanikiwa kugonga kichwa ambacho alikuwa anakilazimisha na akafanikiwa kuweza kufunga. Kwa hiyo unampongeza Oura Anicet, lakini ni lazima viungo wa Simba waongeze ubunifu kwenye eneo la utengenezaji na upikaji wa nafasi rahisi ambazo tutawalaumu mastriker. Jana hata huyo Dumbia kuna kichwa kimoja likipiga ikaenda nje, lakini huwezi ukasema ilikuwa ni clear chance ama huwezi ukasema ilikuwa ni obvious chance.
Yeah, sio.
Ni nafasi ambayo imemkuta kwenye eneo, lakini akifunga unampongeza, asipofunga huwezi kumlaumu. Sasa lazima utoke kwenye eneo hilo uende kwenye eneo ambalo watu watakuwa wanalaumiwa kwamba bana, hii mbona ilikuwa ya kuua kabisa, hii ilikuwa ni nafasi. Ni eneo ambalo Simba wanapaswa kulifanyia kazi kwa haraka wanapoenda kucheza dhidi ya Singida. Simuoni Singida kama yupo tough sana, kama yupo vizuri sana, lakini kuelekea kwenye mechi hii inaweza ikawa ni mechi ya tofauti sana.
Pamba Jiji wameondokewa na wachezaji
Na hapo wakati unazungumza, Jabara anaenda kukosa mchezo dhidi ya Singida, atakosa mchezo dhidi ya Coastal Union, na kama ni straight tatu, kama ni mechi tatu, maana atawakosa pia Geita. Duchu tayari ndio hivyo, kashakosa mchezo mmoja na ujao wa Singida pia ataukosa.
Kashakosa mchezo mmoja.
Nafikiri Simba ni lazima waambie wachezaji wao sasa hivi kwenye ule ushahidi mdogo ambao tunao, ukiwa unakuweka hatiani hivyo, maana yake kuna namna wachezaji pengine walikuwa wanafanya sana hayo makosa. Na mimi niwapongeze sana TFF pamoja na bodi ya ligi kwenye hii teknolojia, kwa sababu licha ya mapungufu yake ilionayo, lakini trust me, jana Simba walikuwa jana Pamba walikuwa hawapati penalti kwenye ule mchezo. Kama isingekuwa ile FVS, jana Pamba walikuwa hawapati faida ya red card ambayo Simba walitakiwa kuipata. Kagera Sugar singepata ile faida ya red card ambayo Simba waliipata kwenye mchezo ule. Niwapongeze sana waliokuja na hii FVS, lakini changamoto ambayo tunayo, na hii nawapa kama taski pengine, ama nawakumbusha tu wale ambao wanasimamia mpira kwenye maeneo mawili msimu huu yanatakiwa kuboreshwa ama kutazama upya. Kwenye hii FVS ni muhimu pia zile picha ambazo zinaonekana kwenye ile teknolojia zikaboreshwa zaidi. Jana kuna muda nilikuwa sielewi sasa kama ni yani kuna nini kinachoendelea.
Mbona jana waliamua kuto kuonesha pale mezani
Na hata kama na sio jana tu, hata ile mechi ya Namungo iliyochezwa, hii ndio ilichezwa usiku juzi.
ile Namungo na Geita?
Juzi ilichezwa usiku, si ndio? Referee alichokuwa anakisema sisi tulikuwa hatukisikii. Ikawa kama imeshapotezwa hivi. Na jana tulikuwa hatusikii chochote anachokisema referee.
Inawezekana labda wanakimbia ukosoaji na nini, lakini hawa marefa ndo watakaotumika kwenye michuano ya kimataifa kama itahitajika. Sasa kama tunaenda kuwatumia marefa wetu, sidhani kama wanapaswa kuogopa changamoto kwa kuikimbia, kwa sababu walikuwa na muda wa kuwa train na sentence zenyewe ni chache tu. After the review, the player with jersey number 32 was kicking the opponent instead of football. Hata sio sentence ngumu hivyo, si ndio? Ni sentence ambayo haihitaji hata Kiingereza kilichonyoka. Tuliona kwenye World Cup. Nakumbuka kuna mwamuzi mmoja anaitwa ni mwamuzi wa Amerika Kusini, anaitwa mwamuzi mmoja wa Argentina, alikuwa na Telo, somebody Telo, kitu kama hicho. Alikuwa na kwenye mechi moja alitoa kituko, akasema after the review there was a foul, final decision a penalty. Akaishia hivyo, wala sio story kubwa hivyo. Kama wanakimbia ya makosa ya ukosoaji na vitu vingine na wakaona kwamba haipaswi kwa hivyo, nafikiri basi haipaswi kuwa ngumu hivyo. Lakini cha mwisho pale pale kwenye FVS, jamani, tafutie vimeza hata vigazebo ambavyo vitakuwa na muonekano mzuri.
Unajua
Labda hiyo ndo sababu ndo maana hawajaonyesha
mimi nadhani maneno mabaya ya Watanzania juu ya FVS ndio yamepelekea wasioneshe, kwa sababu zilikuwa zinatoka story kwamba inaonekana kama tunakwenda kubani CD na nini, maneno yalikuwa hivyo, na ndio maana sasa hivi nadhani hata kama watakuwa na sababu nyingine, lakini maneno ya watu yamewakera.
muonekano wake pale.
Ya, mimi nafikiri sio kuwakera, yanapaswa kuchukuliwa tu kama changamoto ya kuboresha. Unajua watu wengi wakitaka kuambia ukweli wao wanatumia lugha ngumu. Sasa tunapaswa tu, sio kitu cha gharama hivyo, si kigazebo tu kimoja.
Sawa.
Kigazebo kile kuweka kila kiwanja hakizidi hata 200,000.
Hapo hapo kwenye FVS jana umemsikia Crescentius Magori.
Kwa hiyo tuweke nani hapa. Lakini nilikuwa nazungumzia maboresho ya FVS. Ukiachana na hicho kigazebo pia, cha mwisho kabisa, taa kwenye viwanja jamani. Taa. Uwanja ule wa Kaitaba jana mechi ile, unaangalia kama unamulika hivi. Yaani alafu sina uhakika kama FVS pia ilikuwa inafanya kazi pale Kaitaba jana. Sina uhakika kwa sababu kuna tukio lile la Matthew Tegis la dakika za mwisho dhidi ya Kagera Sugar. Kama tulikuwa tunaenda kwenye FVS ile alikuwa anaondoka na umeme. Sijajua sasa ilikuwaje, mwamuzi hakutaka kwenda kujiridhisha Tatu Malogo, sijui, lakini nafikiri kuna namna ambayo anapaswa kuweza kufanyika ili kuondoa hizi challenges ndogo ndogo. Teknolojia ni nzuri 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 sana na inakaribia kupunguza makosa mengi ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yanatuzingua zingua. Kwa Magori
Tumalize na kauli ya Crescentius Magori. Yeye anasema kuna mapungufu wameyaona kwenye ile teknolojia ya FVS. Andika barua kuelekea bodi ya ligi na watatoa mapendekezo ya marekebisho.
nafikiri kama ni swala la maboresho, yes, yapo maboresho yanayotakikana. Labda kama nazungumzia hivyo tulivyokuwa tunavizungumzia, like maeneo aliyoweka vigazebo vile, labda anazungumzia picha ambazo zinarudiwa na vitu vingine.
So hivyo yeye anazungumzia hasa kilichotokea kwenye mchezo wa jana.
Kama anahusisha matukio ya kadi nyekundu, no way.
Matukio ya kadi nyekundu.
No way. Kama ni matukio ya kadi nyekundu, jamani. Hiyo itakuwa kubwa mno. Bahati nzuri watu wa haki za televisheni walituonesha dakika chache kabla ya mwamuzi kwenda kule. Kwenye ile jukwaa la viongozi wa Simba kuna mmoja alikuwa anamuonesha mwenzie kwamba kiwiko kile, alimuonesha hivi.
Alimuonyesha.
Sasa kila alichokuwa anakionesha ilishakuwa ni ushahidi tosha. Nafikiri no way ambapo unaweza kulalamikia matukio yale, whether ile kiwiko kilimpata kwa kiwango gani ama hakikumpata, lakini dhamira ya wazi ambayo ilionekana pale ilikuwa ni kwamba anaenda kuretaliate, na retaliation siku zote na hukumiwa vibaya kuliko hata tukio la kwanza.
Jana pia kulikuwa na michezo mingine na Mbeya City walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo ilipigwa mapema kabisa saa 8 kamili mchana. Chisano, matokeo ambayo Mbeya City wameyapata, bila shaka tunatakiwa tusizipime timu katika hiki kipindi cha mwanzo, maana timu inaonekana mechi ya kwanza walicheza vibaya dhidi ya Geita wakafungwa nyumbani, lakini jana Wamefanikiwa kupata ushindi tena wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Unachokisema ni sahihi. Hapa mwanzoni kinaweza kisiwe kipimo kizuri sana cha hizi timu, especially ukizingatia timu nyingi naziona, sijui ni kwa sababu ya pre-season. Unajua timu nyingi hazina pre-season nzuri msimu huu, eh? Wengi wamechelewa na hawajapata muda wa kutosha wa pre-season. Timu zote za ligi kuu hazijapata muda wa kutosha wa maandalizi ya msimu. Kwa hiyo sasa hivi timu zinajiandaa humo humo ndani ya ligi, ambayo kwangu mimi naiona inakuwa changamoto kwa sababu hizi timu ukiziangalia zina wachezaji labda kwa Simba na Yanga kidogo, Azam, Singida wana wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo wale wachezaji hata kama timu haijawa bado imejipata, unaona bado wanaweza kutengeneza kitu. Sasa timu nyingi kwenye ligi yetu zina wachezaji wa kawaida wa daraja la kati. Sasa wale tena ndo uchanganye ubora wao ni wa kawaida, alafu changanya na hiyo pre-season hawakupata. Kwa makosa ya kimbinu yanakuwa mengi na ya kiufundi yanakuwa mengi. Mimi naamini kwenye hizi mechi za ligi mwanzoni hapa hatupati test ile yenyewe kwa sababu wachezaji hawa mimi naona hawajapata pre-season vizuri, na kwa sababu wengi wametumia wiki 3 badala ya wiki 6. Pre-season ya mna mna upata hata angalau wiki 6, basi imeshindikana hata mwezi mmoja na wiki, lakini timu nyingi unaziona zina struggle. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Dodoma na Mbeya City. Bwana, jana Dodoma kapigiwa mpira bwana. Kimfumo, wakati natazama mechi kabla haijaanza, niliamini Dodoma pengine ndo angeutawala mchezo, kwa sababu katikati walikuwa wana wachezaji watano kwenye eneo la kiungo. Lakini ukiwaangalia wale Mbeya City walikuwa wanacheza na 4-4-2. Sasa kilichotokea, viungo wale wa Dodoma wakamezwa. Kuna mtu mmoja jana amewameza sana Dodoma pale katikati, anaitwa Adili Buha.
Adili Buha.
Jana akawameza sana pale katikati wale Dodoma. Na uzuri alikuwa anasaidiwa, licha ya kwamba namba yao ya viungo ilikuwa wachache wanne, wenzao walikuwa na watu watano katikati, lakini bado wao walionekana wana nguvu kwa sababu Mbegu naye alikuwa anatoka nyuma anapanda kuja kushambulia. Kwa hiyo kwenye kiungo anaongeza nguvu nyingine. Ukiangalia kuna mchezaji mwingine jana alikuwa anacheza anaitwa Tobias Samba, alifunga goli la kwanza.
Mwani.
Tobias Mwani. Mwani Tobias yule naye kuna namna ambavyo jana aliwafanya Dodoma wasitulie. Muda mwingi ilikuwa unamuona anaekaeka uwanjani, yani msumbufu msumbufu. Kwa hiyo kwangu mimi Dodoma alistahili kufungwa kwa sababu alichezewa mpira mwingi, alionekana amezidiwa, hususan hicho kipindi cha pili. Angalau kipindi cha kwanza kwenye goli la kwanza walofungwa unamsifu Tobias Mwani kwa sababu wakati shuti linapigwa yeye alilifanyia follow up, lakini unawalaumu mabeki wa Dodoma kina Abdi Banda, where they have been, walikuwa wapi?
Kipa.
Kipa kazi yake anaitwa goalkeeper, yeye kazi yake ni kulifanya goli liwe salama kwa kutema, kwa kudaka, kwa kutema, kwa kudaka.
Sasa mbona akatemea ndani?
Ukiwa fair, ukiangalia marudio ya lile goli, lile shuti kapigiwa pale katikati, kwa kukuwa na namna ingekuwa rahisi yeye kuutolea pembeni na kuelewa konsani yako, lakini shuti si limepigwa. Nyinyi kama mabeki lazima mjue kwamba sisi tunatakiwa kufanya follow through ya ili shuti kabla ya washambuliaji wa timu pinzani, sisi tu wa kwanza. Alafu nikwambie kitu, mimi nilihisi jana kama Dodoma Mbeya City waliwashtukia Dodoma kwamba kipa wao tumpigie. Unajua ukiacha hata goli la Mbegu, ziko nyakati nyingine wamepigiwa sana mawe, sema tu alikuwa hayalengi lango, lakini unaona ni kama Mbeya City walikuwa wameambiana kwamba bwana pale kwa Alisalimu kweupe tupige, tutapopoa tu pale, na ndio hicho alichokuwa wanakifanya.
Kweupe pale.
Kwa hiyo kwangu mimi pale goli la kwanza, of course kipa akautema mpira karibu yake, labda atakaurudia udake, lakini ukiangalia shuti lilivyopigwa lilikuwa shuti kali, limeenda kudundia kwake mbele yake. Lakini goli la pili la Mbegu Unamsifu, lakini kama angekosa angelaumiwa kwa sababu kwa ana option za kucheza pasi nyepesi kabisa watu wafunge, lakini yeye akaamua kupiga mwenyewe shuti. The same Ali Salim hakufanya chochote, kageuka tu kalisindikiza.
Ali ni kama uwezo wake umedrop.
Lini ulikuwa juu?
Eh? Kipindi uko unyamani zile mechi ambazo alikuwa anaaminiwa mpaka alikuwa na shine na mpaka kuna mechi amecheza AFCON, kufuzu AFCON nakumbuka.
Kismati kaka bwana.
Ilikuwa bahati eh?
Kismati. Kismati.
Sawa. Muda wa kutoa shilingi 200,000 ndio huu. Nenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala. Hapo unatakiwa kulipa bill. Na hapo unachagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Unaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya